Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Dokta, nataka tumalizie swala moja la mwisho, swala la elimu ya saikolojia. Kuna watu waathirika wa mambo tofauti tofauti. Tiba yake nayo ni nini? Ama ndio hiyo upendo ama nini?
Ukimaanisha nini?
Counseling tu.
Alright. Yeah, counseling. Hivi counseling kwa Kiswahili ni nini? Counseling, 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 counseling.
Sura ni kushauri mtu.
Ushauri, si ndio? Lakini kwenye ushauri kuna viwili. Naweza nikakushauri ukachukua kile nilichokuambia au ukakiacha ukaenda ni cha kwako. Sasa hii counseling tunaangalia yule tayari ameshaathirika kwa kitu fulani. Umeelewa eh? Sasa kuna kuathirika, hujapata solution ya kile ambacho kimekuathiri. Either unatakiwa kukiacha au kimeshatokea bila wewe kujua, unatakiwa sasa tu correct hapa kwenye ubongo uweze kukaa sawa na maisha yaendelee. Kwa mfano mwepesi eh? Akifa mtu ambaye ulikuwa unampenda sana, inauma, si ndio eh? Inakuuma, utalia, utasononeka. Wasema sasa bwana Ganga naye bwana tunaenda kuzika bwana, kwa sababu jamaa ulikuwa unampenda sana bwana, umelia sana bwana, tuende naye bwana tukufukie uende naye, utasema hapana. Kwa hiyo bwana, ina maana kwamba umekubaliana na hali halisi kwamba kimeshatokea, kimetokea, bwana kafa, ashakufa, maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo sasa kwenye counseling tunaangalia kile ambacho kimeathiri ubongo.
Au ni kama ile ajali ya Morogoro wa ndugu walipopotea.
Exactly. Sasa pale kuna vitu vingi sana pale. Kuna lawama. Si ndio? Kwamba kuna vitu vingi, lakini yule ambaye alienda kufanya angefanikiwa, yule ambaye anamlaumu leo asingemlaumu. Kwa mfano kwenye familia, bwana umeiba lita 2000 bwana, umezileta nyumbani hapa, tumeenda tumeuza, tumepata hela. Utamlaumu kwamba ameleta? Hautamlaumu, lakini utafurahia. Lakini kwa sababu imetokea amekufa na ameshaungua, lazima lawama ziwepo. Kwa sababu lazima tuangalie namna pia ya kutoa elimu na counseling, vitu viwili tofauti. Elimu na kumshauri kwamba bwana, hii ingetakiwa iwe hivi, au bwana, kwa sababu Ganga kimesha kutokea hiki bwana, mnafikiri uweze kukaa sawa bwana, mfanye hii, ukienda this ndio itakuwa the right way. Usisononeke, kubaliana hali halisi imeshakuwa.
Kikawaida tuna kwa mfano wasanii ambao wamepata matatizo hapo kati. Umeona wengine wanasema huyu inabidi apate ushauri. Labda tuseme AMBER RUTY, tatizo ambalo lilitokea. Unaona mbona kuna clip nyingine zinatokea ama nini? Unaona saa nyingine kwa mfano kama WEMA SEPETU, matatizo ya kwenda mara kwa mara mahakamani nini, lakini saa nyingine bado vitu hivyo vinaendelea.
Yeah. Kwa kifupi, kwa nchi yetu vitu kama hivi bado kuna kitu kinaitwa rehabilitation center, na ni vitu ambavyo tunahitaji pia kuwa navyo kwa ukaribu sana, kwa sababu mtu kama kitu kinachomtokea hana mtu wa kuzungumza naye kwa upendo, kila mmoja anamnyoshea kidole. Na ukumbuke huyu kuna ambaye anazungumza na kuna ambaye anaandika. Kuna ambaye anaandika humjui, kuna ambaye anaandika unamfahamu vizuri kabisa, na wengine watasema, lakini ukumbuke ambaye amefanyiwa, let's say Wema, hatutoe mfano mbaya, labda kuna vitu vimetokea watu wameona AMBER RUTY na wengine ambao hatujui, wale watakuwa wapelekwe kwenye rehabilitation center, ambao watakuwa watu wa counsel, wakae nao na wa feel love kwamba hisia kumbe tumetokea, lakini kumbe watu wanatupenda na wanatujali, wanataka tuendelee kuishi. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Nataka nijue hapo kwenye madhara ambayo mtu ambaye amemkuta ya kumkuta. Kwa bahati mbaya, lakini watu jamii unakuta inamgeukia msongo sasa mawazo, kama mimi nimefanya kosa, madhara zaidi yao ya kufa ni mengine ni yapi?
Psychologically unaathirika. Unakuta kwa mfano ule uganga na utakuta umevaa very smart, uko vizuri kabisa, unanyoa vizuri, unapendeza. Sasa ukianza kuwa na msongo wa mawazo, kwanza unakosa appetite ya kula, huli kabisa, alafu unakuwa hujipendi tena. Yaani unakuwa ni mtu yani uko rafu tu, ulikuwa unaamka vizuri, unachana nywele, unapaka mafuta, una fresh, unavaa, unapendeza. Utaamka vizuri, unavaa t-shirt umenyofoa, chafu, sio chafu, safi, safi, imejikunja, yani unaenda tu mradi, you don't care.
Kwa maisha yetu ambayo tunaishi kawaida, tunahitajika sana kupata elimu hiyo, ushauri hiyo, tiba hiyo.
Sana. Tunahitaji sana. Tunahitaji sana. Ni vitu vya muhimu sana kwenye jamii yetu na tunavihitaji. Hata sasa tunavihitaji, lakini tunakokwenda kuna watu tayari tumeshaanza kufanya mipango ya kuwa na rehabilitation center au counseling center kwa ajili ya vitu kama hivi ambavyo vitatusaidia kwenye jamii pia.
Hebu tuambie ukweli daktari, wanasema ngoma ina dawa, ni kweli ama wana wamekosea? Hapo kati tulisikia hizo story hizo kwamba bwana mzigo sasa hivi dawa umepatikana.
Kusema kweli dawa haijapatikana,
Noma sana wanangu.
ila bado research zinaendelea kufanyika Huenda chanjo ikapatikana, kwa sababu chanjo sio tiba wala sio nini, kwa sababu chanjo ina maana tunakukinga usije kupata, kama unavyotoa chanjo labda za TB, si ndio eh?
Chanjo.
Labda za pepo punda, si za nini, kiasi kwamba ukija kuwa exposed kwenye mazingira ambayo atakufanya wewe upate ile, hauwezi kupata kwa sababu tayari una kinga. Mimi na hapo tulipo tunaweza kupata TB anytime, lakini tuna wale wadudu wa TB ambao tayari tulishachanja wamo. Kwa hiyo ina maana kinga yako siku ikishuka, nde TB inanyanyuka pale. Umeelewa vizuri? Ndio maana tunasema HIV ni mkusanyiko wa magonjwa, sio ugonjwa mmoja, kwa sababu HIV ni virus. Sasa virus, kinga za mwili zinashuka. Zikishashuka ina maana kuna magonjwa nyemelezi hapa nyuma, malaria, si typhoid, si kuharisha, si nini. Kwa sababu unachotaka wewe ni kucheza na vile vinavyokuja. Bwana ameharisha, tafuta dawa kuzuia kuharisha na replace maji yaliyopotea. Si ndio? Ana malaria, pima malaria, tibia malaria, itaondoka. Kikija kwa hivyo vinavyokuja hivyo, kwa ndivyo tunavyotaka, lakini tusije tukadanganyana mtaani bwana.
Alafu msije mkakosea. Wengine hawaamini kabisa condom kwamba inaambukiza, inaleta virus.
Kuna kitu tunasema perception, false perception, kwamba kila mmoja ana imani yake, kwamba mimi nikienda kanisani naenda kumwabudu Mungu wangu, nikienda msikitini naenda hivyo, sawa eh? Kuna mwingine anasema, kwa mfano, mnaweza kumwambia bwana, mimi condom, bwana mimi natumia condom labda kwa ajili ya kujikinga na mimba, sawa eh? Mwingine anakuambia mimi natumia condom ili nisipate magonjwa ya ngono au ikiwemo HIV. Lakini kuna mwingine anakwambia ah, bwana mimi hiki. Kila mmoja ana perception yake actually kwamba siwezi kutumia condom kutokana na hiki, lakini sio ukweli kwamba condom zinatumika na ziko safe kabisa, zinatumika na zipo.
Sasa hapo kwenye condom, aina ya condom kuna za 200, sijui za 500, kuna nyingine za 3000. Mwingine anakuambia mimi siwezi kufa kwa 500. Nipe mzigo wa 3000. Unakuwaje? Ubora huo vipi?
Actually ni
Chris amecheka sasa. Mzigo wa 500 wewe.
kuna mazingira tunazungumzia quality. Unajua, kwa mfano nikitengeneza kitu Tanzania nikakipeleka Marekani, bei itapanda. Japokuwa kwa ngoja nikupe mfano mwepesi. Unga wa mahindi anaotengeneza Bakhresa na unga wa mahindi anaosaga Azania, wote ni unga mahindi, sio? Lakini mwingine anasema hii Azam, huyu anasema Azania. Lakini tukipiga ugali mzee baba ugali ni ule ule, lakini hakuna tofauti, ni quality tu. Unasema bwana hii, huyu anasema hii na flavors sijui na nini na nini, viko vitu kama hivyo, lakini sio kwamba kwa sababu hii ni hii na hii ni hapana, just the same.
Shukrani sana doctor.
Nashukuru sana mwanangu, asante sana. Poa poa.
Gangana's Info Channel.